Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, shekhe wetu Shekhe Taha bin Suleiman Bane, shekhe wetu Shekhe Ali Mbwera, ukiwa katika meza kuu na wapambe wenu kuliani na kusotoni, wanafunzi wa darasa la shekhe la hapa msikitini Mbezi Masjidi, pia wanafunzi wa darasa la shekhe la rangi tatu, kina baba na kina mama na wageni wengine waalikwa. Kwanza kabla ya yote nasema nachukua nafasi hii au natumia nafasi hii kama mwenyeji au ni mwenyeji wa hapa msikiti wa Mbezi Masjidi, kwa hivi sasa ndio imamu wa hapa, na pia bado pia vile vile ni mwanafunzi wa darasa la hapa. Kwa niaba ya wenzangu wote, kwanza nawakaribisheni wote kwa pamoja, nasema karibuni Mbezi Masjidi and Center for Sustainable Development. Hakuna. Baada ya hapo, maelezo kwa ufupi tu, tumewaita kuhudhuria kwenye kongamano letu hili. Kongamano hili historia yake imeanzia kwenye mwaka wa juzi, hususan haswa sasa mwaka wa jana, tukikubaliana kati ya wanafunzi wa darasa la shekhe la hapa msikitini na wanafunzi wa darasa la shekhe la rangi tatu. Maana hii kizuiani rangi tatu imenikalia karibu, basi nashindwa kuitofautisha rangi tatu. Hawa Masjidi Ismail, afadhali tumie hiyo. Kwa hiyo tuliona kwamba katika mwaka tupate siku ya kuwa tunakutana kwa pamoja kubadilishana mawazo mbalimbali, lakini hatimaye tukaona kwamba si vibaya zaidi tukawa tunawaalika na wenzetu wengine, tukawa tunakuja kushirikiana kwa pamoja. Mwaka jana tulifanya kongamano hilo, tukawa tumezungumzia mambo ya malezi na maadili, lakini na mwaka huu tukaona tukutane tena, japo kwa mwaka huu tufanye uchache kidogo, tupunguze kulinganisha na mazingira halisi yalivyo. Lakini kongamano letu la mwaka huu linazungumzia nini? Mirathi umesema? Kujenga uwezo wa kielimu kuhusiana na mirathi. Kwa nini tumechagua hili? Tumeangalia ibada hii ya mirathi imekuwa inapotea katika mazingira yetu haya tunayoishi. Waislamu sisi wenyewe ndio tunaipoteza hii swala la mirathi. Wengi wao unasikia mara bwana, si hatutaki kugawana, nini tunataka tugawane kiserikali. Maana watu wameona hawasemi kusema tunataka tugawane kikafiri, lakini wanazungumzia tunataka tugawane kiserikali. Sasa tukaona kwamba hili sasa la mwaka huu tusialike tu watu wote tu ovyo ovyo, bali tualike wale wadau, walimu, mashehe na maimamu, kina baba na kina mama, ili waje kujengewa uwezo na wapewe ule kushajiishwa, ili wataporudi huko majumbani basi waende wakafufue kwanza hii elimu ya mirathi na pia haya matumizi ya kutumika mirathi. Kwa hiyo ndio maana tukawaiteni ili mje muwasikilize mashehe wakushibisheni kuhusiana na mirathi na wakupeni jukumu na wakupeni dhima muondoke nayo. Mkifika nyumbani basi na nyinyi mkaifanyie kazi katika kila mtu alipo, katika kitongoji chake, kwenye kijiji chake, kwenye kiambo chake, chochote alipo cha utawala wake, basi aende akasimamie hili swala la mirathi, kwa sababu ni jambo ambalo linapotea na sisi tutakuwa masuulu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hao wanaozaliwa hawajui umuhimu wake. Watu wanapotaka kurithi basi wanagawana tu. Sasa kosa tumeliona linakuwa kwetu sisi, hatujawapa elimu ya kujua kwamba lile jambo lina umuhimu gani katika maisha ya Muislamu, kwenye dunia yake na kwenye akhira yake. Kwa hiyo hii ndiyo maana ya kukuiteni.
Hiyo nawaombeni mukae musikilize kitacholetwa mbele yenu, na baadaye mkitokana hapa muende mkakifanyie kazi. Baada ya makaribisho hayo machache au mafupi, mimi nasema inatosha. Sasa tuendelee kusikiliza mada zinazoendelea, na kama ni kikao basi tunasema tayari kimeshafunguliwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo alikuwa Maalim Safari, imamu wa masjidi hapa, lakini pia vile vile ni katika wanafunzi wa Sheikh Taha Suleiman Bani bin Abdallah hapa Mbezi katika masjidi hii. Naona maneno mazuri, lakini pia imesemwa lengo la kongamano letu hili, na hicho ndio kitu kikubwa zaidi. Sasa tumkaribishe Sheikh Taha Suleiman Bani, na yeye ni mhadhiri wetu wa kwanza, na mada yake itakuwa na anwani kama ifuatavyo: haki zinazoachwa na mali, haki zinazofungamana na mali zinazoachwa na marehemu, haki zinazofungamana na mali zinazoachwa na marehemu. Naombeni wale wote waliohudhuria simu zetu, ikiwezekana tuzime au tuondoe sauti ili kuondoa usumbufu. Wakati shekhe anawaridhisha mada, tuwe makini, kwa sababu ni mada muhimu ambayo imesemwa ni nyepesi kusahaulika. Karibu sana shekhe.